Naitwa Charles Opembe, mimi ndio vice chair wa shule ya Khwihondwe Primary. Na hii shule yetu iko na shida mingi sana. Kwa saa hii tumepata barua kutoka kwa Public Health eti shule yetu haina, inataka ifungwe. Na inataka ifungwe kwa sababu hatuna choo za kutosha. Kwa saa hii ukiangalia kwa shule saa hizi niko shuleni, wanafunzi tuko na zaidi ya wanafunzi 400 na wanatumia choo moja pamoja na walimu wetu. Sasa hiyo imefanya shule yetu inataka ifungwe. So sisi tunaomba viongozi wetu watusaidie ili shule yetu isifungwe. Ukitembea kwa shule hata kwa darasa unapata darasa moja inatumika kama yani 2 in 1, wanasema kama grade 1 na grade 2 wanasomea kwa room moja. So mwalimu mwenyewe ndiye anajua hawa wako grade 1, hawa wako grade 2. Ukienda staff room, mwalimu akitaka kunywa hata chai hatuna staff room, mwalimu anakaa nje. Choo ya walimu haiko shuleni, kuna jirani, walimu wanaenda kwa jirani kujisaidia. Kwa saa hii tuko na mambo ya secondary, junior secondary. Kufikia saa hizi serikali haijajenga grade 9 na wanafunzi wako shuleni wanasoma. So tuko na upungufu wa madarasa shuleni. Hii shule ilianzishwa na Mheshimiwa Washiali na kufikia saa hizi ile madarasa alijenga akiwa kama mbunge ndio bado iko hapo. Hakuna darasa ingine, na tuko na wanafunzi wengi. Tuko na one streams, wanapata wanafunzi karibu 60, 70 ama 100 wanasoma kwa darasa moja. So hapo inapata ni ngumu mwalimu kufundisha. Pia madarasa yenyewe imeisha, iko na funza, vumbi ni mingi, mwalimu ni ngumu kufundisha, uchafu, wanafunzi wenyewe wakikaa uniform wanakaa chini, madawati hakuna. Mheshimiwa wetu mpendwa, Mheshimiwa PK alikuwa ametuanzishia kujengea choo yetu. Alianzisha last year term 2. Kufikia saa hii ijaisha, nilisimama. Na sisi tulijua tu hii mambo ya choo ilishio, shida ya choo ilikuwa tulianzisha ilikuwa last year, na tukajua mwaka itakapoisha atakuwa amemaliza ili mwaka huu watoto wafungue wakitumia. Lakini jambo la kushangaza kufikia saa hizi hiyo choo ingali ilisimama, ndio sababu hatuna mahali pa kupeleka watoto. Wanatumia choo moja, unapata mtoto msichana na mtoto mvulana anatumia choo moja, mvulana amalize, msichana aingie, msichana amalize, mvulana aingie. Na hiyo ni shida kubwa sana ambayo inaweza leta, na watoto wetu siku hizi ni watoto wamekuwa wakubwa, so tunahofia hata usalama wao.
Shule ni kama boma la mtu tu. Ujenzi ni ujenzi yenye haieleweki ni shule, sababu watoto wanajazana kwa darasa vile msemaji amesema, na tukawa na changamoto ya kuona hii shule tusiposaidiwa na serikali ni kama inaanguka na kuamuka. Kuna pesa yenye inatakikana serikali itume kwa kila shule. Ni kwa nini pesa hazikuji kwa ile shule tukapata ujenzi kamili ama ujenzi thabiti? Tuna shule yenye zimeanza kabla ya hii, zimeenda hatua kubwa sana. Ni shule zimejengwa, naonekana shule za maana, na hii shule bado inaenda tu hivyo vile inaenda ikimalizika hivi. Tunaomba serikali tukufu na serikali ya kaunti itusaidie ujenzi ya hii shule na tupate shule yetu iwe ikimarika, watoto wetu wasome kwa shule nzuri, sababu watoto wakisoma kwa shule ya wasiwasi hii, hata mtoto hawezi akapita mtihani kwa sababu hata shule yenyewe haionekani kama shule. Na sisi wazazi tunaona hii shule serikali itusaidie na tupate kujenga shule iendelee mpaka tupate second school kwa hii shule. Hii shule ina nafasi ya kujenga hata second school ikiwa serikali itaingilia kati. Serikali isipoingilia kati na tupate hii shule kujengwa vile inavyohitajika, naweza toa watoto tukapeleka shule zingine, na hii paki tu kama boma la mtu na ifungwe, sababu watoto hawezi somea mahali penye hakuna usalama. Hii boma, hii shule haina usalama thabiti. Watoto wanasoma kwa njia mbaya, watoto mazingira yao sio mzuri. Hata ukijua mtoto uniform, kesho uniform imeraruka. Desk ni mbaya, watoto wanajazana kwa desk watoto 4 5, ambapo haitakikani hivyo.
Kwa ile saving kidogo tulikuwa tumepata, tulikuwa tumejenga ka staff room, ka room ka mabati karibu 10 hivi. So kwa sababu tumeona wanafunzi ni wengi kwa darasa, Tumeona tena tutoe walimu, tuchukue darasa moja tuweka hapo. So inabidi wanafunzi pia kale karumu kadogo tulikuwa tumejenga ili walimu wakalia hapo, hata wanaweza kunywa hapo chai ama kukaa hapo kupanga vitu zao hapo. Tumewatoa tena, wanatoa, tumeweka darasa, wanatumia kama darasa. Ukienda grade PP1, Khwihondwe Primary hatuna mambo ya PP1, PP2. Ni kitu darasa moja, walimu wote wanakaa kwa darasa moja. Mwalimu atajua huyu ako PP1, huyu ako PP2. Anaangalia kulingana na urefu wa mkubwa mtoto na vile mtoto anasoma mwenyewe atajua tu huyu ako PP1, ako PP2. Na ukitaka kwenda kwa darasa lingine pia utaenda tu kwa same same class, kwa sababu ukimaliza hii mwaka tena utakuwa promoted unaenda kwa PP2, tena utasonga dawati utasongesha tu, lakini darasa ni ile ile tu. So hiyo maneno serikali tafadhali tunaomba mtusaidie shule yetu iweze kuwa kama shule zingine. Nataka kuomba County Government of Kakamega. Wakati wa siasa uliisha na hii shule iko Kakamega County. Tunaomba mtujengee ECD. Mmejenga ECD shule zingine, Khwihondwe peke yake ndio haina ECD. Mkitujengea ECD hapa tutaweza kuweka watoto wetu, tuko na baby class PP1, PP2 ili tukue watoto wetu wadogo waweze kusoma vizuri, kwa sababu foundation ya mtoto inaanzia chini. Sasa kama ECD wanakaa pamoja, watapata foundation namna gani waende grade 1 na grade 2? So sisi tunaomba county government, Governor Barasa, Timothy Wanzete, hiyo siasa unaendelea nayo, wakati wa siasa bado, fanyia wananchi kazi. Hakuna mtu anataka kura. Kura ni 2027. Naitwa Charles Opembe, mimi ndio vice chair wa shule ya Khwihondwe Primary. Na hii shule yetu iko na shida mingi sana. Kwa saa hii tumepata barua kutoka kwa Public Health eti shule yetu haina, inataka ifungwe. Na inataka ifungwe kwa sababu hatuna choo za kutosha. Kwa saa hii ukiangalia kwa shule saa hizi niko shuleni, wanafunzi tuko na zaidi ya wanafunzi 400 wanatumia choo moja pamoja na walimu wetu. Sasa hiyo imefanya shule yetu inataka ifungwe. So sisi tunaomba viongozi wetu watusaidie ili shule yetu isifungwe. Ukitembea kwa shule hata kwa darasa unapata darasa moja inatumika kama yani 2 in 1, wanasema kama grade 1 na grade 2 wanasomea kwa room moja. So mwalimu mwenyewe ndiye anajua hawa wako grade 1, hawa wako grade 2. Ukienda staff room, mwalimu akitaka kunywa hata chai, hatuna staff room, mwalimu anakaa nje. Choo ya walimu haiko shuleni, kuna jirani, walimu wanaenda kwa jirani kujisaidia. Kwa saa hii tuko na mambo ya secondary, junior secondary. Kufikia saa hizi serikali haijajenga grade 9 na wanafunzi wako shuleni wanasoma. So tuko na upungufu wa madarasa shuleni. Hii shule ilianzishwa na Mheshimiwa Washiali na kufikia saa hizi ile madarasa alijenga akiwa kama mbunge ndio bado iko hapo. Hakuna darasa lingine, na tuko na wanafunzi wengi. Tuko na one streams, wanapata wanafunzi karibu 60, 70 ama 100 wanasoma kwa darasa moja. So hapo inapata ni ngumu mwalimu kufundisha. Pia madarasa yenyewe imeisha, iko na funza, vumbi ni mingi, mwalimu ni ngumu kufundisha, uchafu, wanafunzi wenyewe wakikaa uniform wanakaa chini, madawati hakuna. Mheshimiwa wetu mpendwa Mheshimiwa PK alikuwa ametuanzishia kujengea choo yetu, alianzisha last year term 2, kufikia saa hii ijaisha, nilisimama. Na sisi tulijua tu hii mambo ya choo ilishio, shida ya choo ilikuwa tulianzisha ilikuwa last year, na tukajua mwaka itakapoisha atakuwa amemaliza ili mwaka huu watoto wafungue wakitumia. Lakini jambo la kushangaza kufikia saa hizi hiyo choo ingali ilisimama, ndio sababu hatuna mahali pa kupeleka watoto. Wanatumia choo moja, unapata mtoto msichana na mtoto mvulana anatumia choo moja, mvulana amalize, msichana aingie, msichana amalize, mvulana aingie. Na hiyo ni shida kubwa sana ambayo inaweza leta, na watoto wetu siku hizi ni watoto wamekuwa wakubwa, so tunahofia hata usalama wao.
Shule ni kama boma la mtu tu. Ujenzi ni ujenzi yenye haieleweki ni shule, sababu watoto wanajazana kwa darasa vile msemaji amesema, na tukawa na changamoto ya kuona hii shule tusiposaidiwa na serikali ni kama inaanguka. Na kuamuka, kuna pesa yenye inatakana serikali itume kwa kila shule. Ni kwa nini pesa hazikuji kwa hili shule tukapata ujenzi kamili ama ujenzi thabiti?
Tuna shule yenye zimeanza kabla ya hii, zimeenda hatua kubwa sana. Ni shule zimejengwa, naonekana shule za maana, na hii shule bado inaenda tu hivyo vile inaenda ikibasika hivi. Tunaomba serikali tukufu na serikali ya kaunti itusaidie ujenzi wa hii shule na tupate shule yetu iwe ikimarika, watoto wetu wasome kwa shule nzuri, sababu watoto wakisoma kwa shule ya wasiwasi hii, hata mtoto hawezi akapita mtihani kwa sababu hata shule yenyewe haionekani kama shule. Na sisi wazazi tunaona hii shule serikali itusaidie na tupate kujenga shule iendelee mpaka tupate second school kwa hii shule. Hii shule ina nafasi ya kujenga hata second school ikiwa serikali itaingilia kati. Serikali isipoingilia kati na tupate hii shule kujengwa vile inavyohitajika, naweza toa watoto tukapeleka shule zingine, na hii paki tu kama boma la mtu na nifungwe, sababu watoto hawezi somea mahali penye hakuna usalama. Hii shule haina usalama thabiti. Watoto wanasoma kwa njia mbaya, watoto mazingira yao sio mzuri. Hata ukijua mtoto uniform, kesho uniform imeraruka. Desk ni mbaya, watoto wanajazana kwa desk watoto 4 5, ambapo haitakikani hivyo.